Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya yeye kupatia mkadiria. Kikubwa si tuliohudhuria wote tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi pale alipokosea, basi Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe.
Labda sanaa tunavyofanya, ikitokea labda mtu anahusianisha sanaa, yani sanaa ile anaifanya lakini anahusianisha labda tuseme anaigiza vitu vya kimungu, vitu vya kidini, kidogo ni vibaya.
Sanaa, unapoifundisha sanaa, labda ukaeti labda watoto yatima, ukaeti labda kifo, labda kuna watu wengine hawezi kuisikiliza Qur'ani, hawezi kuisikia maneno ya Mungu. Akiona pale kumbe anajua la, kumbe watoto yatima kuwafanyia hivi Mwenyezi Mungu anakataza. Kwa hiyo kuna sanaa ambayo anaweza kafundisha mtu ikawa inafaa, na kuna sanaa ambayo anaweza kafundisha mtu ikawa haifai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema kama kuna sehemu alikosea, basi Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe. Lakini kubwa chake ilikuwa yeye ni mafundisho, kuwafundisha watu ni namna gani watu waweze kuishi duniani bwana. Kwa hiyo hii inakubalika. Sio kila sanaa ni mbaya. Kwa mfano bwana mmoja alitoa sanaa ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Akawa anawafokea watoto wake, kwa nini hamfungi nyinyi? Kwa nini hamswali? Bwana, kwa hiyo sanaa hii ni nzuri kwa sababu inawakumbuka watu ambao walikuwa wasahau. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo ukiitumia vizuri inaweza ikakupeleka pazuri, na ukiitumia vibaya inaweza ikakupeleka pabaya.
Okay, nikuulize swali lipo nje kidogo na hiki tunachoongelea.
Naam.
Huwa unafanya mihadhara au unafanya midahalo, umejaribu kuwaacha vijana wengine, labda unawafundisha vijana wengine ili na wewe wakati utakaposema na kuendelea na mimi na kesho.
Wako wengi na wanafunzi wengi sana duniani, wengi. Sio hapa, wengi dunia wengi sana nao. Kwa hiyo hata nikiondoka leo kazi inafanyika kama kawaida. Kama vile ni siana na sisi tunasiana katika kutangaza dini ya Allah. Wapo ni wengi sana. Wapo wengine wanajiita kina Mazinge, wako Kongo, wengine wako Rwanda, wengine wako Burundi.
Okay, labda huwa mnafundisha kuhusiana na kifo au labda kuna mafunzo yote huwa yanatolewa mtu kufundisha kuhusiana na kifo kwa sisi wanadamu. Najua tunafundishwa kuhusiana na kuacha kutenda maadili mazuri, sia njema. Kuhusiana na kifo labda nayo inafundishwa.
Kifo lazima tufundishe kifo. Umauti utafundisha, unawakumbusha wanadamu, unawakumbusha Waislamu, unawakumbusha na Wakristo. Alafu kifo anayeua ni mmoja tu. Mungu anayeua ni mmoja tu. Hakuna Mungu zaidi ya watatu. Yaani huyu anayeua kwa Muislamu ndio anayeua kwa mtu wa dini nyingine. Kwa hiyo alikitengeneza kifo ni Mungu mmoja tu. Yaani hakuna, kama kungekuwa na Mungu mwingine ambaye hajatengeneza kifo, basi angeweza kuwazuia watu wake aliyewaumba wasife. Lakini kwa kuwa Mungu aliyetuumba ni mmoja, Waislamu, Wakristo, Baniani, Kunkuti, sijui nani nani, wale wote wanasema hawana dini. Si unajua kuna watu duniani wanasema hawana dini. Sasa kama hawana dini, kwa nini wanakufa? Kwa sababu wameumbwa na huyu aliyekiumba kifo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia mtume, narudia tena, anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun. Wewe Muhammad ni mtume na hao wote wanayekufuata ni maiti. Yaani wewe ni maiti na hao wote wanayekufuata ni maiti. Kwa hiyo sisi wote ni maiti watarajiwa.
Katika misiba ambayo ya watu wenye nafasi kubwa, wenye vyeo, wenye tuseme wasanii, watu maarufu, huwa kunakuwa inatokea wanawake nao kaburini, lakini maonyo kwamba wanawake kwenda makaburini. Hii unaweza ukaiwekaje?
Kama hivi wamekuja hapa, wao wanatakiwa wabaki tu hapa hapa, waomboleze hapa hapa, isipokuwa wanaume ndio wanaruhusiwa kwenda makaburini, kwa sababu unajua wao ni dhaifu, wanaweza kufanya mambo ambayo yakatokea makaburini ikawa ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo sisi tunafuata mafundisho aliyotufundisha mtume wetu Muhammad kwamba wanawake ni marufuku kwenda makaburini.
Asante mzee wangu, labda neno moja la faraja kwa
Wafanye uvumilivu tu, kwa sababu hii ni mipango ya Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Pembe, na hapa tumekutana na Utanga, amekuja msibani kwa mzee Pembe. Utanga, pole sana.
Bwana, tumeshapoa. Kazi yake Mola haina makosa. Kila binadamu au sisi Waislamu tunasema kulu nafsi zahikatul mauti, kwa kila chenye uhai lazima kitakufa. Leo zamu yake na sisi tuliobaki duniani tujiandae.
Okay.
Ndio ambacho naweza kukisema kwa kweli.
Sawa, pengine taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ilikuwaje?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa nyumbani, nikapigiwa simu na mzee Senga, akaniambia bwana Mtanga, huku bwana mwenzetu hatuko naye, kwa hiyo cha msingi hapo ujulisha wenzetu, wapigie wakina Kingwendu, wapigie wakina nani, wote wasanii wenzetu wape taarifa. Kila unayeweza kumfikia mfikie kwa simu au kwa kumfikia kwa kumfuata, lakini uhakikishe kwamba taarifa zinafika. Kwa nilistuka sana kwanza, nilikaa kama dakika 5 hivi, sababu juzi kati tu nilikuwa naye katika hizi mishemishe zetu za show, mishemishe za kuzunguka kutafuta riziki. Tulikuwa Bukoba kule. Bukoba tulifanya fanya kazi pale kidogo, hii 8 8. Aye akawa alikuwa kidogo hali yake sio nzuri, anakohoa, akaondoka akaniacha mimi. Kwa hiyo mimi nikamalizia show, niliporudi, vipi bwana, safi bwana, endeleaje? Sasa hivi fresh. Tukakutana tena, kuna akaunti fulani ya Kiwewe anaendesha kwenye kushoot hizi YouTube akaunti. Bwana vipi kweli, nikamwangalia na muona yuko fresh. Kwa hiyo sasa habari ilivyokuja kwamba ya msiba nikastuka sana. Lakini ndio hivyo, Mungu anaweza akakuonyesha kitu au mfano wa kitu kupitia mtu wako wa karibu. Kwa hiyo yeye ametangulia na sisi tujiandae. Cha msingi mema tu, kufanya mema.
Pengine huo mwezi wa 8 ambao mlikutana, lakini pia umesema pia mlikutana hivi karibuni kwa akaunti ya Kiwewe aliwakutanisha.
Ndio.
Pengine kwa kumbukumbu zako labda stori zenu ni zipi ambazo mlikuwa mnazipiga ambazo nasema hizi nitaendelea kuzikumbuka?
Yaani mara nyingi tunapokutana makomedian masiara yanakuwa mengi. Masiara yanakuwa mengi. Yeye alikuwa na mtindo wa kwamba hilo limejenga litaki kuhamia, mimi nimejenga kivule kule. Sasa yeye naye alisaidia sana kunipushi katika kujenga, naambia sasa lakini kuta linanizomea, ananizomeaga hivyo. Tunatanianaga sana sana. Kwa hiyo yale masiara ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikakimisi kwa mzee wangu.
Sawa, pengine ukipewa nafasi ya kuelezea sifa za mzee wetu Mzee Pembe, pengine ni zipi ambazo wewe unazifahamu na unatamani vijana waige kutoka kwake?
Sifa ni nyingi kwa sababu toka mimi na mimi nimejua yule ni mkubwa kwangu. Yule ni mkubwa na nimemkuta kwenye game. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kioo chetu tunakiangalia yeye. Kuna wale wakina mzee Majuto, hata mzee Senga wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavikumbuka kupitia yeye. Kwa sababu alikuwa yuko peke yake full package ile. Kwa hiyo ameondoka, cha msingi ni kumuombea tu, sababu utakumbuka mpaka lini, lakini cha msingi kumuombea huko anakokwenda, Mungu ampokee kwa heri, amfanyie wepesi kwa kila penye ugumu. Na sisi tuliokuwa hai, ukipata muda unamuombea kwa Mungu apokelewe salama, afike salama, na sisi tuko nyuma yake, kwa sababu itafika kipindi hapa tunahojiana wote tutakuwa hatupo, vitakuwa vizazi vingine. Kwa hiyo ni jukumu letu, unapoishi kumbuka hicho kitu.
Sawa. Mzee Pembe alikuwepo kwenye game la uchekeshaji ama uigizaji kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kuwa na skendo, lakini pia status yake ilikuwa iko vizuri. Pengine unatamani kwa new generation katika uigizaji waendelee kukopi vitu gani kutoka kwa mzee wetu Mzee Pembe?
Ni kweli Pembe mimi sijawahi kusikia skendo yoyote, wala sijawahi kusikia sijui baya lake lolote, sijui katoka kwenye gazeti yuko hivi. Sasa na wao sasa hivi nao ilitakiwa waige, ingawa sasa hivi yani wako tofauti. Ujue wao wakina mzee Pembe walikuwa kwenye makundi, wamepita katika Kibisa kipindi kile, JKT huko. Kwa hiyo yani ilikuwa mtu akitoka anatoka yuko full nidhamu, yuko kila kitu. Lakini wa sasa hivi unatoka chumbani kwako, au unaweza ukafanya sanaa chumbani na simu yako ukarusha ukawa maarufu. Kwa hiyo lakini cha msingi waige tu maadili ili uweze kusurvive kwa muda mrefu. Ndio maana unakuta wakina Pembe miaka yote kachekesha na hakuwahi kuchuja, kwa sababu alikuwa akiheshimu kila hatua na mheshimu kila mtu, maisha yanakwenda.
Sawa, neno lako la faraja kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla.
Ni kuungana tu katika kipindi hichi, hasa wale mashabiki wa uchekeshaji, nguzo imeanguka kubwa tu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuwe kitu kimoja, tushikamane na Mungu atupe nguvu, atupe wepesi, familia ipewe nguvu, Mungu aijalie.
Tuweze kumuhifadhi mwenzetu na tumuombee huko anakokwenda.
Pole sana.
Asante sana.